Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Kuwashabikia watu, kujuana na watu na ukawa ni cherishable kwa watu, lakini hufanyi kitu chochote kuhusu maisha yako, you are just wasting time. If you are cherishing people but doing nothing regarding your personal development, you are just wasting your time. Kuna watu hapa duniani hawajali future zao, hawajali mafanikio yao, hawajali mwendelezo wa hatima za maisha yao, lakini wanapoteza muda mwingi sana kuwashabikia watu, wanapoteza muda mwingi sana kuwashangilia wanadamu, wanapoteza muda mwingi sana kuangalia watu fulani wapo kwenye chati hii na wanafanya nini, lakini wao hawajifunzi kitu ili na wao wapige hatua. Unapoteza muda. Kaka yangu, dada yangu unayenisikiliza, muda wako ni wa thamani na uwepo wako hapa duniani haukuja kwa bahati mbaya. Mungu aliyekuumba akakuweka hapa duniani ameweka kitu ndani yako. Kumbuka, hatima kubwa, mafanikio makubwa hayako nje yako, yako ndani yako. Hakuna namna yoyote au chochote kile ulichoambiwa kwamba nenda ukatafute hatima yako. Hapana, hatima yako iko ndani yako. Nataka nikuulize, kwa nini umekuwa shabiki lakini hauchukui hatua? Kinachomata hapa duniani sio kuishi, kinachomata umeacha nini ambacho watu wamejifunza kutoka kwako? Umeacha nini ambacho watu watakukumbuka? Kumbuka, unapopita hapa duniani ni wakati wako wa kujenga, kukua, kuendelea. Ndio maana Yesu au Mungu alipomuumba mwanadamu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki, na hakika tutalikuza jina lake. Kukua jina ina maana ni kuacha historia, kufanya kitu cha tofauti. Kanuni nyingi ya wazazi, kanuni nyingi ya jamii inahitaji usome, upate elimu, upate ajira, ulipe bills, mwisho ufe. Hicho ni kitu na ni system ambayo inatengeneza watu wengi wawekwe kwenye program, waendeshwe programmed and managed. Unakuta umelimitiwa. Umelimitiwa kwa sababu gani? Huwezi ukapima ubongo na ufahamu wa mwanadamu kwa testi tu moja ya risali moja, unaweza kujua capacity na nguvu ya mwanadamu. Kwa hiyo ili ujue nguvu na capacity ya mwanadamu, lazima aoneshe ile talent yake, kile kipawa chako, nguvu isiyoonekana ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambayo hiyo hiyo itakufanikisha. Unapoona unapambana usome, unapambana upate kazi, system ya kupambana upate kazi ni kupata kazi, upate mshahara, ulipe bills, alafu mwisho ufe. Hakuna ajira yoyote wala hakuna future yoyote utakayokuwa umepanga au umewachia watoto wako. Lakini kazi ita determine kile kipawa na kitu ambacho kitakutambulisha hata kama utakapofukuzwa kazi, kwa sababu huwezi ukawa na security kwenye kazi ya mtu. Na unapoona umefukuzwa kazi, shangilia, kwa sababu unahitaji uanze kutambua kusudi la maisha yako. Maisha ya mwanadamu yapo kwenye mikakati ya mipango. Kufanikiwa kuko wazi, kunajulikana na kunatabirika. Kufeli kuko wazi, kunajulikana na kunatabirika. Kwa lazima ujiulize maswali, unataka ufeli au unataka ufanikiwe? Kama unataka kufanikiwa, ni mambo gani unayoyafanya kwenye maisha yako ambayo yatadetermine mafanikio? Kwenye issue ya mahusiano, ni mtu ambaye uko selective au unabeba tu yeyote? Kila mtu unamfanya rafiki au unachagua? Ukitaka ndoa, je, upo selective kujua huyu atakuwa sahihi na ataplan future na ataweza kusupport future yangu, au huyu atadistract na kuniacha nisiweze kufanikiwa? Lakini dili pia kwenye afya yako. Afya yako unaijali, unakula vitu sahihi, una balanced diet, unakula minerals, unakula carbohydrates, unakula protein, unakula vyakula ambavyo vinakupa energy ya kuweza kupambana ili usishambuliwe na magonjwa. Au unakula vyakula ambavyo vinakupunguza ile kinga ya mwili, labda ni soda, labda ni vyakula ambavyo vina sumu, ni vyakula ambavyo havina thamani. Lakini pia ukiachana na health, angalia financial status yako iko vipi. Ni mtu ambaye uko unajituma, umeajiriwa au umeajiri?
Je, ni mtu ambaye unataka kutengeneza ajira au unataka utengenezewe ajira? Ni mtu ambaye unalalamikia serikali, hali ya hewa na watu, au unataka na wewe uwe ni chanzo cha kuwainua watu wengine ili wafanye kazi kwa ajili ya maono yako? Kumbuka hapa duniani unapokuwa umeajiriwa, ina maana unatimiza maono ya mtu mwingine. Unapokuwa umejiajiri, unatimiza kusudi na maono yako. Ukifa kwa kuajiriwa, huna security, utapewa retirement money. Lakini retirement ina maana umechoka mara mbili. Retire ina maana kuretire, tired ni kuchoka, retire yani unachoka mara mbili. Kustafu na kupewa retirement pension, zile ni uchovu, kwa sababu ndani ya muda huna idea yoyote ya biashara, huna plani yoyote, umeshapoteza muda, muda mwingine umeshazeeka, hauwezi ukaweka chochote. Ndio maana wote wanaostaafu asilimia kubwa huwa wana big block, wanapata crisis. Lakini leo nataka nikufundishe kitu kingine ambacho lazima ukijue. Crisis, changamoto zinapokuja kwenye maisha yako haziji kukuua. Kuna faida ya changamoto au vikwazo au vizuizi au tatizo au janga linapotokea, kwa sababu janga unakuwa hauna uwezo wa kulilimit, kulicontrol. Labda let's say kampuni imefilisika na wafanyakazi itabidi wafukuzwe. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimekuja, wateja hawajaja kununua kwenye bidhaa yako, kwenye biashara yako, hujaweza kumanage, ni vita imetokea ghafla, imeharibu kila kitu chako, huwezi ukacontrol. Sasa katikati ya changamoto zile uibukeje mshindi? Kwa sababu hayo ndio yatakayo kutengeneza uwe tayari hata kukimbia ajira, lakini uanzishe kitu. Uwe tayari kutoishi kwa kuwashabikia wanadamu, lakini utengeneze jina na thamani hapa duniani. Ufanyeje? Kwanza lazima ujue kwamba maisha ya mwanadamu yoyote, crisis inaweza itokee, na ni kitu ambacho ni kizuri na ni kibaya muda mwingine. Ni kizuri kwa sababu gani? Crisis inakupa nguvu ya kufanya maamuzi ambayo ulikuwa hutegemei. Lakini pia crisis ni incubator, yani kama kitu cha kutotolesha idea mpya ambayo inaweza ije iwe ya tofauti. Watu wengi ambao unaona wamefanikiwa ni kwa sababu ya crisis, kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya upungufu wa kitu fulani. Watu waliotengeneza magari, waliotengeneza ndege ni kwa sababu ilikuwepo crisis ya uhitaji wa kitu fulani. Kwa hiyo kumbe matatizo yanapotokea kwenye maisha yako yachukulie kama njia ya kukupigisha hatua kusonga mbele na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini hapa duniani unahitaji vitu viwili tu. Usipoweza kuwa navyo kwenye maisha, ndugu yangu, kutoboa, kufika mbali, kutimiza kusudi lako na kuwa mtu mkuu hapa duniani itakuwa ni kazi. Cha kwanza unachokihitaji, unahitaji matatizo ya kutatua. Unahitaji matatizo ya kutatua. Matatizo ni kitu ambacho kipo ili kitatulike na upate pesa. Watu wasipotatuliwa matatizo yao, usitegemee kupata hela. Watu ambao wana biashara kubwa, wana makampuni makubwa, wana idea kubwa, zilikuja kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali. Ndio maana hapa duniani mtu ambaye hana kitu au maskini, yeye yuko tayari kuwalipa watu ambao wanatatua matatizo yao. Kwa hiyo ni unakuta sasa ni maskini, lakini pesa yake inaenda kwa matajiri kwa sababu wameweza kutatua matatizo. Kwa hiyo hapa duniani tengeneza kuwa mtatua matatizo, kutafuta matatizo ndipo uwe mtu mkuu. Lakini kitu cha pili, tafuta kuwafurahisha watu. Mwanadamu hapa duniani anataka furahi, anataka acheke, anataka enjoy. Kuna watu wengi wana stress, kuna watu wengi wanatamani hata kujinyonga, wanatamani hata kujiua, kuwa wanatafuta haweni. Ndio maana watu wengi wako tayari wawauzie mapombe ili wanahisi kama watu watafurahia, lakini kumbe wanawazika baada ya kuwazika. Kwa hiyo tengeneza kitu gani? Vitu vipo ambavyo ni sahihi unaweza kuvifanya na waburudishe watu na waondokane na stresi na maisha yaendelee. Unaweza kitu gani? Unaweza kuimba. Ni nyimbo gani unaziimba zinampa Mungu utukufu au hazimpi Mungu utukufu? Si kila wimbo wote utatengeneza future nzuri kwenye maisha yako, kwa sababu everyone in this world he is desiring To be successful. Hakuna mwanadamu yeyote asiyetaka kufanikiwa. Unayenisikiliza, najua wewe kiu yako kubwa hapa duniani. Hata muda mwingine unaweza usiende kusali, hata usiombe, kwa sababu unahitaji kufanikiwa. Lakini kanuni ya mafanikio lazima itangulize Mungu, kwa sababu Mungu ndo mmiliki, founder, ndo alitoa promise na ahadi na akakupa kipawa. Kwa hiyo yeye mweke namba moja, alafu anza kufulfill kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Usikubali kufa kwenye ajira. Wewe hujaumbika kuajiriwa, hujaumbika kusoma, kuajiriwa, kulipa bili na kufa. Una maisha makubwa, una kitu kikubwa, una idea kubwa, una thamani kubwa zaidi ya hivyo vitu. Lakini pia kuna mtaalamu mmoja na ni mwandishi mkubwa wa vitabu na alikuwa ni preacher mkubwa duniani, Munroe. Aliwahi kusema hivi kwamba alifanya research akagundua kwamba utajiri mkubwa duniani haupo kwenye migodi, haupo kwenye machimbo ya dhahabu South Africa, haipo kwenye machimbo ya dhahabu Tanzania au kwenye visima vya mafuta Qatar. Hapana, aligundua hicho kitu hakuna. Utajiri mkubwa uko kwenye makaburi ambako watu wengi wamekufa na vipawa vyao. Na mimi leo nataka nikuulize, umri wako unazidi kusonga na ukijiangalia unazidi kuchoka, kukata tamaa, lakini kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako umeshaanza kukifanyia kazi. Ulitaka kuwa msanii mkubwa, umeshaanza. Ulitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, umeshaanza. Ulitaka uwe bilionea hapa duniani, lini utaanza kutoka usingizini na kuamua kupambana? Kanuni za mafanikio zinahitaji vitu unavyovichukia uviweke mbali. Nikiwa na maana gani? Kitu kitakachokufanya wewe ufanikiwe sio kitu unachokipenda. Kitu kitakachokufanya ufanikiwe ni kile kitu unachokichukia. Vitu unavyovichukia vinakushepu kukuondokea au kukuondoa kwenye mazoea, kwa sababu vitu unavyovichukia unapoviruhusu vinakuweka kwenye mazoea. Kwa mfano, unapenda kudanganya. Kwa mfano, unapenda kulala baada ya kufanya kazi, unapenda kugairisha mambo. Hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvichukie. Ukishavichukia ndio utafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio hayajajificha kwenye vitu unavyovipenda, bali yamejificha kwenye vitu unavyovichukia. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa hapa ukielewe kitakachokusaidia kwenye maisha yako, watu wengi ambao unaona wanapigana hawafanikiwi, hawafiki mbali, hawawi nyota, au watu wakuu hapa duniani, si kwa sababu wamefanya makosa mengi au wamefanya vitu vingi ambavyo si sahihi, ila wao wamekuwa na vitu vingi kuliko uwezekano wao wa kuvitimiza. Ina maana wameshindwa kuchagua vitu vichache vidogo ambavyo wamekuwa na uelewa navyo ili wavifanyie kazi na ili viwape matokeo makubwa hapa duniani. Lakini pia kitu ambacho cha mwisho nataka nikwambie leo, chochote unachokihitaji ukifanikishe, tafuta kitu ambacho unasikia ndani yako Mungu anataka ukitimize, anza kukifanyia kazi na wekeza pesa yako, nguvu yako, muda wako. Ukimtanguliza Mungu utafanikiwa. Tofauti na hapo, kuwashabikia watu wengine, kupoteza muda kwa kufanya vitu vingi, kutokuwa focused, kupenda kila kitu, kupoteza muda kwa watu bila kuwa ni master wa maisha yako. Ndugu yangu, hapa duniani kutoboa ni ngumu. You are a master of your own destiny. You are the creator and founder. Usije ukamlaumu mzazi, ukalaumu serikali, ukalaumu wazazi wako, ukalaumu mazingira, ukalaumu elimu, ukalaumu utamaduni wenu, au ukalaumu hali ya hewa kwamba vimekuchangia wewe uwe chini usifanikiwe. Hapana, kufanikiwa ni mentality yako unayoitengeneza na kuwa tayari kuisimamia, lakini ukimtanguliza Mungu na kuacha tabia zisizompa Mungu utukufu, ili Mungu alinde utajiri na mafanikio yako. Kumbuka maandiko yanasema kwamba utajiri na heshima vidumuvyo vinatoka kwa Mungu. Jiulize, jifanyie tathmini, utajiri na mafanikio ulivyo navyo vinatoka kwa Mungu? Kama havitoki kwa Mungu vitapotea sio muda mrefu. Kama vinatoka kwa Mungu vitadumu. Unachotakiwa ni kuvilinda kwa kutengeneza nidhamu na tabia kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.